الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammadin صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Leo insha Allahu taala katika darsa yetu hii ya kuzisoma aya zinazopatikana katika suratu Yasin, tutaondokea katika aya innama tundhiru man ittaba'a dhikra wa khashiya arrahmana bilghaib. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyoona katika kikao kilichopita, usihangaike sana kuhusiana na watu hawa wenye kufanya ukaidi, ugumu, kibri katika kukubali ujumbe ambao wewe unawafikishia. Hii Qur'ani imeteremshwa, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hiki kitabu hakina shaka ndani yake juu ya usahihi wa sheria yake, sheria zenye hikma hazina dhulma ndani yake, juu ya habari za kweli zinazoelezwa zilizotokezea kabla, na hizi habari ambazo zinatajwa zitakuja baada. Yote hayo hakuna shaka ndani yake, yatatokea vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza. Lakini kubwa kuliko yote, hudan lilmuttaqin, hiki kitabu ni mwongozo kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yoyote mwenye kutaka uongofu, ambaye anapata tabu, hajui uongofu uko wapi, akija akipiga goti kwenye Qur'ani ataona njia ya uongofu kwa wepesi sana. Walladhina ihtadaw, Allah anasema, na wale ambao wameamua kuongoka. Mimi natafuta ukweli uko wapi? Akitafuta hivyo, Allah anasema zadahum huda, anawazidishia uongofu. Sharti moyo uwe msafi, uko tayari kupokea. Wa atahum taqwahum, na kisha Allah anawapatia ule uchamungu ambao wanautafuta. Walladhina jahadu fina, na wale ambao wanafanya juhudi kwetu sisi ya kila njia ili mradi wawe salama duniani na akhera. Allah anasema lanahdiyannahum subulana, kwa sababu wanafanya juhudi tutawaongoza katika njia yetu. Hizi ayat na nyinginezo zinaonyesha, na hii ndiyo faida tunayoipata katika aya hii, innama tundhir, hakika si vinginevyo wewe Muhammad utawaonya na watanufaika na maonyo yako, manittabaa dhikr, wale ambao wamekuwa tayari kufuata uongofu. Adhikr huna alquran. Faida tunayoipata hapa na kwenye aya hizo zilizotangulia inatuonyesha kwamba man yantafi'u bilquran, mtu atakayenufaika na Qur'ani hii, hum ahlul qulubi alhayya, ni wale watu wenye mioyo iliyokuwa hai. Moyo uliokuwa hai, naam, kuna moyo ambao tayari ushakufa na kuna moyo ambao ni mgonjwa. Qalbun hayyun wa qalbun maridun wa qalbun mayitun. Kuna moyo uko hai, ukiamrishwa umetekeleza, ukikatazwa umekatazika, uko tayari, unasubiri tu kusikia ya ayyuhalladhina amanu afanye. Na kuna moyo ni mgonjwa, unaumwa.
Mara nyingine ukiambiwa unasikia, mara nyingine ukiambiwa hausikii. Shahawa zikimzidi anazama katika maovu, lakini akifuatwa akigongwa bega kidogo, ehe, mbona hivyo? Anashtuka kidogo hivi, anarudi nyuma. Huu moyo wake mgonjwa huu. Na ni nzuri kwamba anajua kwamba Qur'ani ni tiba, akipewa tiba anarudi katika stage ya sawa sawa. Na kuna mwingine kisha kufa hasikii hata umwambie vipi. Wa haula qala Allahu fihim afala yatadabbaruna alquran, Allah anasema hivi, hawa hawazingatii Qur'ani. Mifano yote hii, habari zote hizi, maonyo yote haya, bishara zote hizi, yote haya hayawasaidii. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, au hawa wana mioyo iliyopigwa kufuli na funguo zishapotea au zimetupwa baharini kwa makusudi ili zisionekane. Ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum, watu kama hao ambao hawazingatii Qur'ani, hawanufaiki nayo kwa lolote. Ulaika alladhina la'anahumullah, watu hao ni wale ambao Allah amewalaani. Fa asammahum, akawatia uziwi masikio yao yasisikie tena haki inayosema. Wa a'ma absarahum, na akawatia upofu wa macho yao yasione haki milele. Hizi ni ayat zote zimo kwenye Qur'an, zinaturudisha kwenye msingi mmoja tu. Ni wajibu mwanadamu auweke moyo wake kuwa hai, uamshe moyo, moyo wako uambie wewe, moyo unatakiwa uwe hai na utafute haki, na ikikujia haki shika. Hii ndiyo salama peke yake. Kinyume na hivyo mwanadamu hanufaiki. Huna yaqulu Allah innama tundhiru, hakika wewe Muhammad unawaonya, bimaana wananufaika na yale unayowaambia ukiwaonya. Manittabaa dhikra, wale waliokuwa tayari kufuata uongofu wa Qur'an. Sio hapo tu, wa khashiya arrahmana bilghaib. Nukta ya pili, na wakamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika mazingira ya ghaibu, katika mazingira wakiwa peke yao. Maana wako baadhi ya watu wakiwa mbele za watu hudhihirisha imani na uchamungu mkubwa, lakini wakiwa peke yao intahaku maharim Allah, wanayavamia kwa nguvu yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. La yastahiyun, la yastahun, hawaoni haya, wanayafanya aliyoyaharamisha Allah kwa ujasiri, kwa nguvu, kwa ufanisi na kujisifu kabisa kwamba mimi hii ndio field yangu hii, huko akiwa huko, lakini mbele za watu ni mwema sana. Hawa hawatunufaisha chochote. Watakuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watasikiliza, watadhihirisha uchamungu, wakiondoka pale wanakwenda wanayafanya maovu yale yale. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekosa sifa ya khashyatur rahmani bilghaib. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu layabluwannakum Allahu bishay'in min as-saydi tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim. Kuna kitu Allah anakitaka kwetu wakati tunapokuwa tuko peke yetu, pale ndo tuonyeshe uchamungu wetu, pale ndo tuoneshe hofu yetu pale. Na ndiyo maana ibada ambazo zinapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ukichunguza ni hizi ibada zenye siri siri hizi. Kwa mfano ibada ya funga. Ibada ya funga. Ibada ya funga ni siri. Mtu na Mola wake, nani anajijua amefunga nani anakufunga, na Allah ndo anamjua nani aliyofunga nani anakufunga. Sisi tunatizamana kwa sababu tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, tunadhaniana kheri, sote tumefunga. Lakini ukweli sasa Allah ndo anajua usahihi wa huyu kafunga kweli kweli au kashafisidi kitambo mabarabarani huko, au hakadha au hakadha. Sasa kwenye ibada kama hizi unavyozifanya watu hawaoni raha na ile ibada yako unavyoifanya. Maanake ukifunga wewe Hakuna mtu anasema nasikia raha ukafunga. Tofauti na yule anayeswalisha, kuna watu wanasema nasikia raha. Ibada kama hizi zina hatari ya kuporomoka hizi, kwa sababu mtu akishakujua kwamba kuna watu wanasikia raha kidogo, anaingiwa na kitu kinachoitwa ria, kuonyesha. Nyingine nini? Anatoa sadaka huyu. Kuna watu wana raha na sadaka ile. Sasa huyu mtoaji akishakujua kwamba kuna watu wana kitu hivi kufurahia ili jambo, tayari inakwenda kucheza ile ibada na kuharibika. Lakini ibada zile ambazo zinafanywa kisirisiri, hizi ndio ibada zenye ucha Mungu. Yaani bila shaka mtu anapambana nayo saumu yake asiharibu, hiyo ni kilillahi. Hakuna mtu mwingine anapata faida, ni yeye. Sasa khashiyatullah fil ghaib, kumwogopa Allah katika mazingira ambayo watu hakuna, uko peke yako, hii ni level kubwa ya ucha Mungu kwenye mazingira ya siri. Qala huna wa khashiya arrahmana bilghaib, na akamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika mazingira ya siri. Mtu kama huyo, fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim, mpe bishara mapema kabla hajaondoka duniani huyo, mwambie vizuri, atapata msamaha mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ajrin karim, na ujira wenye ikram kubwa. Msamaha vipi? Msamaha ndiyo, kwa sababu hakuna binadamu mkamilifu, lakini ile juhudi aliyoionyesha katika kutafuta haki na kumwogopa Allah katika mazingira ya siri, ile peke yake imeonyesha kwamba huyu anastahiki kupunguziwa yale mambo ambayo aliteleza, kwa sababu alipambana kisirisiri kumcha Mungu. Basi pale alipoteleza, hata kama kisiri au kidhahiri, Mwenyezi Mungu haoni tabu kumsamehe, haoni tabu kumsamehe. Walihadha qala huna fabashirhu bimaghfira, mpe bishara kuna msamaha atapata, ambao msamaha huo wengine huenda wasipate wa sampuli hiyo, yeye atapata kwa sababu ametimiza vigezo. Wa ajrin karim, na ujira uliokuwa na ikram, bimaana mudhaafatul ajri fawqa amalihi au fawqa alladhi amil, amali yake inapewa ujira maradufu. Mtu mwenye khashia, mtu mwenye khashia akifanya amali, amali yake inakuwa maradufu tofauti na watu wengine ambao hawafanyi kwa mfumo ule aliofanya yeye. Kwa mfano, arrajulu yatasaddaq dhahira yurai nnas, mtu anatoa sadaka kwa dhahiri na hivi na hivi, sifa za watu, makamera yajirekodi na hivi na hivi. Hii amali inayumba hii. Sio kila anayefanya hivyo hufanya kwa riaa, lakini hii iko hatarini, kama si leo kesho itapelekea hivyo. Angalia yule ambaye anafanya, anatoa mali nyingi kisiri siri, hakuna makamera, hakuna manini, anakwenda kutafuta wanyonge huko anawapa, hakuna mtu anamsifu, anafanya yake yeye. Wewe unafikiria uchamungu wa huyu katika kutafuta radhi za Allah ni sawa sawa na yule ambaye mpaka njoni njoni mjikusanye, leteni kamera mpige picha? Unafikiria wanalingana hawa watu? Hawezi kulingana. Na ndiyo maana ujira wa yule unakuwa ujira wenye ikramu, kwa maana una nyongeza ya ziada. Allahu yudhaif liman yasha bimaghfira. Kwanza kuna msamaha anaopata yeye tofauti na wengine, wa ajrin karim, na ujira wake unakuwa una ikramu, unaheshimika, una thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi yakhsha Allah bilghaib. Qala alulama, maulama wanasema katika mlango wa kuifafanua hii aya, innama tundhir man ittaba'a adh-dhikra wa khashiya ar-rahmana bilghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Yani innama yanfa'u indharuka, hakika si vinginevyo yatawanufaisha maonyo yako ewe Muhammadi, man amana bilquran, wale watu walioiamini hii Qurani, wattabaa ma fihi min alahkam, na wakazifuata zile hukumu zilizomo ndani ya Qurani, wa khashiya iqaba Allahi qabla hululihi, na wakaziogopa adhabu za Allah kabla hazijafika, wakatafuta kila sababu Tukikutana na Allah subhanahu wa ta'ala tusiadhibiwe mapema kabisa. Kwa hivyo swala wakazilinda vizuri, funga wakazilinda vizuri, sadaka zao wakazilinda vizuri, maisha yao na wake zao wakayaweka vizuri. Kila sababu ambayo imetajwa, ukimdhulumu mke hujamfanyia uadilifu utaadhibiwa, wao wakaikwepa kabisa adhabu hiyo ya uadilifu baina ya wake. Ukifanya ria katika ibada yako Allah haitaki, wakatafuta salama kabisa, hawafanyi ria. Ukifanya hivi utaadhibiwa, wakatafuta salama kabisa. Yani kila aina ya usalama kwenye kila nyanja ya maisha wakazikwepa adhabu za Allah kabla hazijawafika. Khashia arrahman, alkhashia. Alkhashia ni daraja kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza kwa kuwahusisha nayo watu maalum. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wenye kumwogopa Allah kwa sifa hii ya khashia. Manake khashia ni daraja nyingine ya hofu kuliko daraja hii ya hofu ya kawaida. Hofu zimegawanyika, kuna al-khawf, ar-rahba wal-khashya. Haya ni matabaka yote. Kiswahili unasema ni hofu ya kumwogopa Allah, lakini kitaalamu kila moja lina ngazi yake na tofauti yake. Arrahba ni hofu nyingine, wal khawf ni hofu nyingine, wal khashya ni hofu nyingine ya hali ya juu. Walihadha qal innama yakhsha Allah, hakika si vinginevyo wenye kumwogopa Allah kwa sifa hii ya khashya. Hakusema innama yakhafu Allah, wanaomwogopa, yakhsha min ibadihi, katika waja wake aliyowaumba, alulamau, wale wasomi. Usomi wa hapa si usomi wa kwenda university uka graduate na la la la. Ulama ni maulama ambao wanazijua hukumu za Allah kisha wakazifanya vile zilivyo, na wakajua ukubwa wa Allah wakamheshimu vile alivyo, na wakajua adhabu, yani ukali wa Allah katika kuadhibu, wakamwogopa vile alivyo. Kwa sababu sio kila msomi aliyemaliza chuo kikuu anamwogopa Allah. Wako wasomi wangapi alafu hizi? Wako wasomi wangapi wazinifu? Wako wasomi wangapi hawana amana? Wakipewa amana wanazifanyia khiana. Wasomi wangapi? Kwa hiyo isije ikatumika hii aya kuonyesha kwamba wasiokuwa wasomi wa dini hawajafikia viwango vikubwa hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. La, ni kiwango cha level ya elimu yako ya kumtambua Allah vile alivyo na sifa zake, ule utukufu wake ulivyo, ukamheshimu vile kwa utukufu wake, ule ukali wake ulioelezwa mpaka ukauelewa kwamba Allah ni mwenye kuadhibu na adhabu zake ni hivi na hivi na hivi, vile ukamuogopa vile, uko makini usimkere. Hii inaitwa khashia. Khashia ni hofu inayochipuka baada ya elimu ya kumjua Allah vizuri. Ile elimu ile ndio inakuletea tunda la kuwa na hofu ile, kama atakavyotaja hapa Mustafa al-Maraghi rahimahullah, asema wa khashiya iqab Allahi, huyu mwanadamu huyu akaogopa adhabu za Allah kabla hululihi wa muayanati ahwali, kabla ya zile adhabu kumfika na kabla ya kubaini kudhihirikiwa na vile vitisho na vishindo vya adhabu za siku ya Kiyama. Kabla ya siku hiyo mapema akajiandaa hapa duniani kwa siri na dhahiri. Fa innahu subhanahu adhimur rahma alimul iqab, kwa sababu ndo anafafanua sasa, anasema huyu amejenga hofu hiyo mapema kwa kufahamu hiki kitu kuwa Allah ni adhimur rahma, ni mwingi wa rehema. Kwa hivyo akifahamu hivyo Atakimbilia haraka haraka kujiingiza katika magurupu ya wema ili arehemewe. Hakosi tarawehe huyo. Sema manake sijui nimeshiba nimechoka na hivi na hivi. Huyu mtu huyu kafahamu kwamba Allah ni adhimu rahma. Hiyo ndio maana kuambiwa wanaomwogopa Allah ni wale wanaomjua. Vipi? Kajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yudhi'u ajra almuhsinin, hapotezi ujira wenye kutenda wema, na kila wema ukiwa unafanywa kwa ufanisi ndivyo ujira unavyokuwa maradufu. Naam, akifanya jambo anafanya kwa itqan mwanadamu. Kadhalik alim wa annahu subhanahu wa ta'ala alimul iqab, na akafahamu kwamba Allah akiadhibu anaadhibu adhabu kali sana, kama qala ta'ala, kama alivyosema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nabbi ibadi, wape habari waja wangu, waambie vizuri, yani wanijue mie vile nilivyo, anni, kwamba mimi Mola wao ana al-ghafurur rahim, mimi ni msamehevu sana tena mrehemevu sana. Mimi nilivyo, mja anikosee atakavyonikosea, anikere atakavyonikera. Siku akiamua kwa moyo wake narudi kwa Mola wangu, Allah anasema mimi namsamehe. Naende akashirikishe huko, akaabudu vya kuabudu vyote, afanye uzinifu, alewe, ale manguruwe, afanye kila aina ya uchafu. Siku moja akiamua kusema mimi natubia kwa Mola wangu, nabi ibadi, waambie waja wangu. Nini maana ya waambie? Waambie ili wajue, wakishakujua kile walichokijua kiwazalishie natija. Ndio hiyo khashia. Khashia ni hofu ambayo imekuja baada ya kuna jambo wewe umelijua kuhusu Allah. Kama hapo ushajua kwamba Allah ni Ghafurur Rahim, ukajisogeza kwa haraka ili upate ule msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. We huioni Qur'ani inasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, au kama qala subhanahu, waambie waja wangu ambao asrafu ala anfusihim, wamefanya israf juu ya nafsi zao, kwenye dhambi hii yumo, kwenye dhambi hii yumo, kwenye kosa hili yumo, israf. Waambie la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Usije ukasema mimi kwa orodha hii ya wanawake niliowapanga hapa kwenye uzinifu, kwa hawa niliowatapeli, kwa hawa niliofanyia hivi, kwa hawa, ukaipima orodha, ukajipima wewe, ukasahau kwamba hayo yote uliyofanya si chochote si lolote mbele ya Allah. Lau kama utaamua kukiri kwamba wewe unaye Mungu wako uliyemkosea na sasa umuombe msamaha. Ukikiri hilo, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema za Allah. Mjue yule Allah, hebu mjue ile, ukimjua ndio ikuzalishie kitu kumwogopa. Makosa yote haya nilofanya, siku nikisema napiga goti na muomba msamaha, sirudii tena, natubia mimi, ananisamehe, na badala yake kuna possibility ya kugeuzwa zile dhambi zikawa thawabu. Subhanallah, ni Mungu gani mwenye rehema kiasi hicho? Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun. Allah ametaja makosa matatu makubwa, ambao hawamshirikishi Allah wala hawaui nafsi bure bure bila kosa lolote, wala hawafanyi uzinifu. Hao ni waja wanaopendeza kwa Allah. Waman yaf'al dhalik, na atakayefanya makosa hayo, yalqa athaman, atapata madhambi mengi. Yudhaaf lahu aladhab yawm alqiyama, ataongezewa adhabu maradufu siku ya Kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, na atadumu kwenye hiyo adhabu kwa muda mrefu hali ya kuwa ni dhalili. Illa man taba, Isipokuwa yule aliyeamua kukiri kwa moyo wake, mimi ni mkosefu, nimemkosea Muumba na sikustahiki mimi kumkosea kwa ule utukufu wake. Akaamua sasa mimi natubia, wa aman, akaamini, wa amila amalan saliha, akatenda vitendo vyema badala ya makosa alionayo, akaamua kubadilika sasa akawa mema. Huyu mtu Allah hajali kwamba alifanya ushirikina, aliua, alizini, tena pengine kazini na wake za watu, tena wake ambao ni majirani zake. Maana kosa linakuwa kubwa mtu anapozini na mke wa jirani kuliko kuzini na mwanamke wa mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la an yazniya rajulun bi'ashra niswa au bi'ashri niswa, mtu kwenda kuzini na wanawake 10 huko mbali, ahwanu alaihi, hilo ni jambo jepesi sana, yani dhambi yake ni ndogo sana ukilinganisha, sio dhambi ndogo, ni dhambi ndogo ukilinganisha na hilo linalofuata. Min an yaznia bihalilati jarihi, kuliko kuzini na mke mmoja tu wa jirani yake. Jirani mkewe akazini naye, dhambi yake ile haifanani na zinaa ya wanawake 10 wa mbali. Sasa iwe yeye amefanya zinaa na huyo mke wa jirani yake maradufu, siku akiamua kupiga goti mbele ya Allah akatubia kikweli kweli kwa kutimiza masharti ya tauba, akaacha dhambi, akajuta, akalia kila akikumbuka, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Midhambi mikubwa kama hiyo, Allah anasema watu mimi nawabadilishia zile dhambi zao zinakuwa thawabu. Ukimfahamu yule muumba vile alivyo, rehema yake na msamaha wake uko hivyo, bila shaka inakukimbiliza. We huoni wanadamu wakibaini kwamba umemuona yule, yule ni tajiri ana uwezo, na umemuona yule na yule ni tajiri ana uwezo, lakini ukienda kwa yule na shida yako, yule harudishi, yule harudishi. Yule ukienda anaweza kwambia njoo kesho, na anaweza pia asikupe. Ni tajiri yule, lakini inawezekana akakwambia njoo kesho, lakini pia inawezekana akakwambia sina sasa hivi mambo magumu. Lakini yule yule jamaa ana huruma ya subhanallah. Yani wewe ukienda pale ukijifanya unaumwa tu, wallahi anakupa wewe. Na naam, watu wakienda wanaona hivi. Wewe unafikiria kwenye mlango upi patakuwa na msongamano hapo watu kwenda kuomba msaada? Bila shaka huko anakwenda mtu huko hospitalini huko, anaambia niandikie receipt itanipeleke, nikipeleka tu pale tushafanikiwa. Ya uongo, lakini itabidi aende nayo. Yaonyeshwa pale ya pay bill hapo, ikivaa pay bill wanagawana jamaa huko. Lakini kimewasukuma nini? Kimewasukuma kuona kwamba jamaa harudi nyuma. Basi vile ambavyo watu wanakimbilia kwa binadamu yule, kwa sababu wamefahamu kwa yakini yule jamaa ni mkarimu, hivyo hivyo watakimbilia kwa Allah lau kama watafahamu. Ndio maana ikasema khashya ni kitu kinachozalika baada ya elimu, kujua kitu kwanza. Kwanza ujue yule Allah yukoje kwenye ile sifa. Ukijua vile ilivyo, au utakimbilia. Utakimbilia. Kwa mfano kwenye hii sekta ya msamaha, Allah anasema wewe usiwe na wasiwasi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kana rajulun fi man kana qablakum, kuna mtu mmoja alikuwa katika watu waliopita kabla yenu, qatala 99 rajulan, aliua watu 99. Watu 99. Subhanallah, ni watu wengi sana. Mbona imehukumiwa man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a, mtu akiua nafsi moja tu bure bure, dhambi yake ni sawa na mtu aliyeua watu wote duniani. Huyu kashaua 99, huyu kamkera vipi Allah huyu mtu? Angalia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti umjue, ukimjua utakimbilia na utamuogopa na utamheshimu vile anavyostahili. Asema akaja kwa al-abidi mmoja, mtu tu msikitini hivi, anakaa msikitini muda mrefu, anafanya ibada muda mrefu. Akaja akamwambia, ya shekhe wangu, nakuona wewe ni mtu mwema, mimi nimekuja hapa, mimi hivi unavyoniona mimi hivi, mtizae vizuri mie sura yangu, mie nishaua watu 99 mie, unaniona hivi nilivyo, 99 nishaua. Sasa nimekuja hapa Nataka kutubia. Fahali min tauba, je, mimi nina toba mimi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nikiamua kutubia Mwenyezi Mungu atanisamehe mimi? Yule jamaa kwa sababu alikuwa si msomi, ni mtu tu msikitini anafanya ibada zake, akatoa jawabu kwa akili zake, akamwambia, we umeua watu 99, we husamehewi, we husamehewi, wala usijisumbue. Samehewi. Samehewi. Basi kwa vile nishaua 99 na sisamehewi, kwa nini niwe na rekodi ndogo? Wacha nikamilishe 100 niwe na rekodi nzuri. Akamuua. Kamuua, mbona twende na wewe ili niwe na rekodi 100. Akiondoka pale bado nafsi inamsuta, mimi sisamehewi, subhanallah. Akaenda kwa mtu mwingine ambaye sasa ni msomi, akimuuliza swali lile, bana we, mimi nilikuwa nishaua watu 99, nikaenda pahala hivi nikamkuta mtu huko anafanya ibada zake, nikamuuliza swali kama hili ninalokuuliza wewe, nitasamehewa mimi nikiomba toba? Yule mtu akanambia husamehewi. Aliponambia hivyo nikamuua na yeye ili nikamilishe nia. Sasa nimekuja kwako na kuuliza, nitasamehewa au sisamehewe? Nataka kutubia mimi. Jamaa alikuwa ni alim, akamwambia wewe hujafanya kitu bwana, wewe kuna watu wamejiita miungu huko. Watu wamejiita miungu, watu wamefanya hivi, watu wamefanya hivi, watu wamefanya hivi, wewe hujafanya kitu bado. Mwenyezi Mungu msamaha wake, Allah anasema wa rahmati wasi'at kulla shay fasaktubuha lilladhina yattaqun wa yutuna zakat walladhina hum biayatina yu'minun, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma zangu mimi ni nyingi. Akamwambia wewe unasamehewa, tena unasamehewa sana tu, ila kwa sababu wewe kwenye ardhi hii ndiyo ulimwaga damu sana, basi toka kwenye ardhi hii chafu, nenda ardhi ya pili, yani mji mwingine, nenda kamuombe msamaha huko kwenye ardhi iliyokuwa safi, inshallah Mwenyezi Mungu atakusamehe. Jamaa ametoka, amefunga safari, moyo umenyooka na kwenda kutubia madhambi yangu. Kafika njiani, kati na kati ya safari amekufa. Amekufa. Sasa wameteremka malaika wa adhabu ambao wanajua huyu mtu ni muovu, wanataka kuchukua ile roho. Wanasema hii ni yetu, inakwenda huku kuadhibiwa. Na wameteremka malaika wa rahma, wanasema hii roho ni yetu, inakwenda huku. Huyu mtu alikuwa msafi wa moyo, anakwenda kutubia. Na Mwenyezi Mungu siku zote haangalii sura, haangalii viwiliwili, Allah anaangalia mioyo inasemaje. Basi malaika wale walivyoshindana pale, Allah subhanahu wa ta'ala akamleta malaika mwingine nje ya magurupu yale mawili, aje awe ni hakimu wa kuhukumu kesi ile. Mwashindana nini? Hivi, hivi, ala, kesi ni hiyo, sio? Basi hapa tufanyeni hivi. Huyu mtu alikuwa anaishi huku katika ardhi hii, ndo amefanya machafu yake. Alitoka anakwenda kwenye ardhi ya huku kwenda kutubia kwa Mola wake. Sawa sawa. Sasa tupime ardhi ya huku alikotoka mpaka hapa alipoanguka kufa, na kutoka hapa mpaka huko anakokwenda, wapi karibu, wapi mbali. Kule kutakako kuwa karibu ndio tutamhesabu huyu ni mtu wa huko. Kwa hiyo kama alitoka masafa machache ndo akafa, kwa hiyo bado huyu yupo katika ardhi chafu. Lakini kama alikuwa kashaingia huku kwenye upande wa mpaka wa hiyo ardhi anayokwenda, bimaana sehemu kubwa ya ardhi anayotoka ashaimaliza, huyu atahesabika ni mtu wa huku. Kwa hiyo atachukuliwa na malaika wema. Na ilikuwa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume anasema ilikuwa kuna shibiri moja pale alipoanguka kufa pale, kuna shibiri moja imebaki ili yeye ahesabike ni wa ardhi ile anayokwenda kule.
Kwa maana hiyo, kipimo kikipimwa hapo hivyo ilivyo, yeye anahesabika ni mtu wa huko. Kabla ardhi kupimwa na malaika wale, Allah akaifunulia wahi ardhi, kwa sababu ardhi ni kiumbe katika viumbe wa Allah. Akaiambia ardhi ya upande huku anta baadi, na ardhi ya upande huku anta qarabi. We ardhi ya huku, hebu jivute huku, nenda mbali. Na hii ardhi safi nzuri aliyokuwa anakwenda anaielekea, akaiambia zidi kusogea karibu. Ikapimwa ikakutikana amezidi huku sasa kwenye ardhi nzuri kwa shibri moja, na ilikuwa amebakia bado kwenda huku kwa shibri moja. Ikawa ni sababu malaika wa rahma kusema huyu ni wetu na kufanikiwa kuondoka naye. Hajatubia huyu, alikuwa anaenda kutubia. Tizama rehma za Allah subhanahu wa ta'ala za mtu ambaye atakuwa mkweli katika moyo wake. Ukweli wa moyo, usafi wa moyo, kuwa tayari kuamua kushika sheria ya Allah. Innama tundhiru man ittabaa dhikra wa khashiya arrahmana bilghaib, hakika wewe Muhammad utafanikiwa kumuonya yule ambaye yuko tayari kwa moyo wake kufuata maelekezo anayopewa na akamwogopa Allah kisirisiri yeye mwenyewe, si mbele za watu, akiwa huko mbali. Angalia faida yake. Hajatubia na makosa yote aliyofanya, lakini kwa sababu moyo ulikuwa tayari anakwenda kutubia, Allah tabaraka wa taala kamkirimu kwa ikram kama hiyo. Vipi wewe na mimi ambao tutatubia tena pengine ndani ya mwezi wa Ramadhani huu, tukapiga magoti yetu ima mchana wakati wafunga, na huo ni wakati mzuri zaidi, maana kuna dua za aina tatu hazirudishwi. Miongoni mwa watu hao ni da'watu saim, dua ya mfungaji akiomba ina possibility kubwa ya kujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi tukipiga magoti tukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha ndani ya mwezi wa Ramadhani, mchana au usiku, kwa siri, hatuoni mtu, uko nyumbani kwako peke yako, umeamka usiku, unamwambia Allah, ya Rabbi, nimefanya, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, Ramadhani hii ndio ufunguo insha Allah wa wema wangu mimi, sirudi tena yale niliyoyafanya, na kuomba ya Rabbi, Allahumma qawi qalbi, upe nguvu moyo wangu katika hili jambo. Mimi nimeazimia, azamtu azman akidan ala an la auda ila almaasiyati ba'da alyawm, nishaazimia azma ya kweli, mimi sirudi tena katika madhambi yale. Wewe uliofanikiwa kumlilia Mola wako na pengine jicho likamwaga machozi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakukirimu vipi wewe ikiwa yule ambaye hajawahi kutubia amekirimiwa kwa sampuli ile? Fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim, mpe bishara huyo, kuna msamaha mkubwa na kuna ujira mwema sana atapewa. Aya hii inafanana na aya iliyomo katika Suratul Mulk. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hakika wale ambao wanamuogopa Mola wao katika mazingira ya ghaibu, mazingira ya siri, lahum maghfiratun, watapata msamaha sana, kama ulivyotajwa hapa kwenye suratu Yasin, msamaha. Fabashirhu bimaghfiratin, mpe ishara atapata msamaha. Si msamaha tu, wa ajrun kabirun, na ujira uliokuwa mkubwa sana. Na huku kwenye suratu Yasin anasema ajr karim, ujira uliokuwa na heshima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi aya zinatuonyesha kwamba hii sifa inazingatiwa sana mbele ya Allah, khashyatullah bil ghaib, khashyatur rahman bil ghaib, kuwa ni mwenye kumwogopa Allah, kuwa mkweli wa ndani katika mazingira unapokuwa, hasa pale unapokuwa uko peke yako kisirisiri huko, maovu uyaepuke kisirisiri, usiyakurubie. Na zile ibada ukizifanya pia zifanye kama vile ambavyo pengine mbele za watu unazifanya kwa kiwango kizuri, watu wakuone una bidii, huchoki, una hivyo na hivyo hivyo. Ukiwa kisirisiri fanya ibada hivyo, Sasa hivi ndio usiku, uko peke yako nyumbani, hakuoni mtu, sio lile gurupu la shangwe tarawehe twenzetuni. Maana kuna mwingine hana hamu na tarawehe, lakini watasemaje marafiki zangu hawa? Tunakaa pamoja, tunakula pamoja, kazini pamoja. Anaona hebu na mimi nende nikapoteze usingizi huko, nikasinzie huko. Pia ni kheri hiyo. Umekuja msikitini wewe, pia ni kheri hiyo. Kuna wengine hata kuja hawajaji. Lakini ukweli huu unaonekana dhahiri, ndio ukweli huu ulioko huko siri huko. Hakadha ndivyo mwanadamu anatakiwa kuwa, na hii ndiyo faida ya hii aya ambayo tunaiona hapa. Sasa hii aya nataka tuiingie deep zaidi ili tupatie faida zaidi. Tuone namna gani mtu akiwa na hofu ya Allah katika mazingira ya siri haonekani na mtu, Allah subhanahu wa ta'ala anavyomkirimu. Tuingie kidogo kwenye familia moja ambayo imeelezwa katika hadithi na riwaya zilizokuwa sahihi kabisa, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika mazingira ya siri. Kana Umar radhiyallahu anhu, imesimuliwa kwamba Sayyiduna Umar khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, desturi yake alikuwa yakhruju laylan, anatoka katika nyakati za usiku usiku, yatafaqad ahwala nnasi, anakwenda kupekua na kufuatilia hali za watu. Mimi ndio kiongozi na Mtume kasema kullukum ra'in, nyinyi nyote ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja ataulizwa kuhusu raia wake aliyowachunga. Kiongozi mkuu ataulizwa kwa raia wote, kiongozi wa nyumba ataulizwa kwa raia aliyopewa ndani ya nyumba ile awachunge. Sasa kuna watu huko hawana vyakula, kiongozi hajui hali zao. Kuna watu hawana matibabu, kiongozi hajui hali zao. Kuna watu hawana pa kulala, kiongozi hajui hali zao. Wote hawa watakuwa juu ya shingo yake siku ya Kiyama. Jambo la uongozi ni jambo zito sana, wala si jambo la kulikimbilia. Ni mtu asubiri watu wamdhanie kheri, bwana, kwa ulivyo wewe tunakuona kwamba ndo unastahiki kutuongoza, kwa hisani yako simamia hili jukumu. Mimi siwezi na, hakuna mwingine hapa. Ukikataa wewe, akija mwingine akikaa kwenye nafasi hii hapa, alafu akawa muovu, watateseka watu. Bora angalau wewe. Watu wamdhanie heri, wamsukume ndo akae, na akikaa hapo pia aliye sana, kama alivyolia Abubakar radhiallahu ta'ala anhu. Si jambo la kugombania uongozi, kwa sababu pepo yake ni ndogo sana. Kuna watu wanadhulumika, kuna watu wanateseka, kuna watu wanadhalilika, na kiongozi hana habari. Na ulimwengu ulivyopanuka hii, unaambiwa huyu ndio kiongozi wa nchi hii. Hiyo nchi ukiambiwa hiyo mipaka yake, huyo kiongozi toka azaliwe kuna maeneo hajafika huko, hajui sasa kuna mazingira gani yanaendelea, watu wananyanyasika vipi. Mas'ul. Umar akawa anatoka usiku baada ya usiku, anapita chini ya nyumba za watu, anasikiliza nani analia ana njaa, nani analia na hili, watu wananisema vipi mimi kiongozi wao. Anapita. Basi famarrat dhata lailatin bibaitin, kuna usiku fulani huo alipita kwenye nyumba, fasamia, akasikia umman taqulu libnatiha, akamsikia mwanamama anasema maneno kumwambia binti yake. Usiku mkubwa, inakaribia alfajiri, tena watu waanze kuamka wakimbilie kufanya mabiashara masokoni huko. Mama yuko usiku na binti yake pale, harakati harakati mule, vyombo vinalialia parata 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 nini. Omar akaona hebu nitege sikio hapa mimi kidogo. Akitega sikio anasikia sauti ya mama inamwambia mtoto wa kike, ya banati, ewe binti yangu wewe, ikhliti allabana bilmai, changanya maziwa hayo na maji. Haraka haraka sisi tuwae sokoni, hata nazidahu, ili maziwa tuyazidishe haya, tuende nayo sokoni yawe mengi, Watu wanunue zile lita zikiwa nyingi ndio pesa tunapata nyingi. Hayo maziwa ni kidogo, tia maji humo, watu hawatojua kwamba hayo maziwa yashachanganywa na maji. Yawe mengi tupate pesa nyingi. Khiana kubwa. Siku ya Kiyama atakuja kuambiwa mtu, aya, farriq baina al-laban wal ma, hebu mayiz, pambanua hapa, maji ni yepi na maziwa ni yepi. Wewe uliwachanganyia watu maji na maziwa, uliwafanyia khiana, uliwafanyia ghish katika biashara. Ya subhanallah, kuna mambo mazito mbele ya Allah. Mtu anakuja ananunua, anataka kununua maziwa, kaambiwa na daktari, we bwana, we upate maziwa safi. Ashadhani ya kheri kwamba mimi nakwenda hapa kununua maziwa safi, kumbe maji. Kamdhuru kiasi gani huyo mtu? Ni ghishi na khiana kiasi gani hii aliyomfanyia huyo mtu? Changanya maji na maziwa ili tuyazidishe yawe mengi, haraka haraka tukimbilie sokoni. Faqalat albintu salihatu, yule binti ambaye alikuwa ni mtoto mwema, ndio huyo tunaowazungumza hapa, wa khashya arrahmana bilghaibi, watu wenye kumwogopa Allah hata kama ni mazingira ya siri, hawaonekani na mtu yoyote, lakini hofu imesimama pale pale. Akamjibu mama yake kumwambia, ya ummahu, ewe mama angu we, inna amira almu'minina, hakika kiongozi wa Waislamu, naha an dhalika, amekataza sana jambo hilo. Watu wasifanye khiana katika biashara hii, usichanganye maji na maziwa. Hutoweza mama wewe siku ya Kiyama Allah akikwambia tofautisha baina ya maji na maziwa, hutoweza wewe. Na kiongozi tunayemheshimu wa Waislamu amekataza kufanya hilo jambo. Faqalat al-ummu, mama akamjibu mtoto wake kwa kumwambia, inna Umara la yarana alana. Wewe unamuona Umar yupo hapa? Ala, mimi nakwambia wewe engeza. Maisha magumu haya, tutapata kitu sisi. Unaniambia habari za Umar? Umar hayupo sasa hivi. Hawezi kujua kwamba maziwa haya yameongezwa maji. Hawezi kujua. Sokoni kuna watu chungu mzima wanauza maziwa, mpaka hajagundulike maziwa yetu sisi kwamba ndo yamechanganywa na maji leo. Si leo. Inna Umara la yarana, hakika Umar hatuoni hivi sasa wala hayupo. Changamka haraka, ingiza maji. Faqalat albintu kalimatan adhimatan, yule mtoto wa kike akatamka neno moja zito sana, lilikwenda kutikisa moyo wa Amiri almu'minin Umar ibn al-Khattab. Yuko nje anasikia ile mazungumzo, yuko nje anasikia ile mazungumzo. Mwanamke yule anasema, in kana Umaru la yarana, ikiwa Umar ambaye ndo kiongozi hatuoni. Na Umar alikuwa mkali, watu kama hao wakiwabaini wanafanya khiana, anawachukulia hatua. Sasa kama Umar hatuoni, tutaepukana na adhabu ya Umar. Fa inna rabba Umara, hakika Mola aliyemuumba Umar yarana, anatuona hivi sasa na anasikia mazungumzo haya. Ala, huna habari we? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsikia Khawla binti Thalaba akiwa ananong'ona na Mtume sallallahu alayhi wasallama ndani ya hijr ya Aisha, na Aisha yumo ndani ya chumba kile kile, hasikii kinasemwa nini. Mtume amekaa na Khawla binti Thalaba pale pale, anazungumza naye, anamlalamikia. Aisha yuko ndani ya chumba, kichumba kidogo tu, yumo mule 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 mule. Anasema naona midomo ya Khawla inatikisika, anazungumza na Mtume lakini sisikii anachokisema. Namuona analia, anamwaga machozi, anashtakia kesi yake kuhusu mumewe. Pale pale nasikia mimi zinateremka aya, Mtume anamwambia Khawla, pokea bishara, sasa hivi hapa nimeteremshiwa aya hapa. Mwenyezi Mungu anasema qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Muhammad, hakika amesikia Mwenyezi Mungu maneno ya mwanamke anayejadiliana na wewe kuhusu mumewe.
Aisha anasema tabaraka sam'ullah, umetukuka ule usikiaji wa Mwenyezi Mungu. Mimi nimo humu humu, sisikii kinasema nini. Tamaki aya zinashuka, anasema Mwenyezi Mungu nishasikia yanayoendelea hapo. Tujadiluka fi zawjiha, anajadiliana na wewe kuhusu hukumu ya mumewe, kesi nzito. Watashtaki ila Allah, na imefika wakati mwanamke yule amesema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kama sipati hukumu kutoka kwako kuhusu hii kesi ya mume wangu, napeleka mashtaka yangu kwa Mwenyezi Mungu, atanisikia. Tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, na Mwenyezi Mungu anayasikia vizuri majibizano yenu. We mama yangu unanambia Omar hayupo. Omar hayupo eh? Mwenyezi Mungu je? Inna rabba Umara, hakika Mola aliyemuumba Umar yarana, anatuona na anatusikia hivi sasa tunazungumza hapa. Madha hadatha ba'da dhalik, kitu gani kilitokezea baada ya hapo Umar kusikia jawabu la binti huyu mdogo anamjibu mama yake maneno mazito kama hayo? Umar radhiyallahu anhu kana yasma'u alhiwara falamma asbaha qala libnihi, asubuhi ilipofika baada ya kusikiliza vizuri yale mazungumzo, akamwita mtoto wake barobaro alikuwa naye pale mwanamume, akamwambia idhhab ila dhalika albaiti, nenda kwenye nyumba ile fulani fulani fulani, wandhur man hiya tilka alfatatu, nenda kamwangalie yule binti. Kuna binti katika ile nyumba nimemsikia jana usiku anazungumza maneno, nenda kamtazame vizuri, umjue, umuone na umtizame sura yake, mwili wake ulivyo, uulizia kuhusu habari zake vizuri, baba yake yuko wapi, mama yake, kwa nini wanafanya biashara ile ya maziwa, ulizia, nenda kaulize. Falamma alima bisalahiha, alipokwenda kwenye ile nyumba akauliza habari za yule binti, akaambiwa huyu binti yuko hivi, tabia zake hivi, amelelewa katika mazingira haya, baba yake hivi. Wa khawfiha min Allah, na akaambiwa vile namna yule binti alivyo, anavyomwogopa Allah, hata kutoka nje ni mtihani. Qala, akasema Umar ibn al-Khattab, hadhihi fatatun salihatun, binti huyu, binti mwema huyu, hatuwezi kuikosa neema kama hii. Hii Mwenyezi Mungu kaitaja kwenye Qur'ani hii, wa khashiya arrahmana bil ghaibi, hii siwezi kuiacha. Atoke mtu mwingine ende akaoe binti huyu, abadan siwezi kuiacha. Thumma zawajaha libnihi Asim, Umar akaenda akamposa binti yule kwa ajili ya barobaro wake aliyekuwa akiitwa Asim. Sema hii neema siwezi kuikosa hivi hivi ikapotea. Akaenda akamposea pale. Madha kanat natija, natija ya ndoa ile iliyojengwa kwa asili ya uchamungu, yani mposaji anayekwenda kuposa hajenda kufata kitu pale, kenda katafuta ule uchamungu, namtakia mwanangu khairi hii yaipate. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwan khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam. Allah anauliza, hivi watu wawili hawa unadhani nani ni bora? Man assasa bunyanahu ala taqwa min Allah, mwenye kujenga jengo lake kwa asli ya uchamungu ndo ulomsukuma afanye hilo jambo, huyo ndio bora. Wa ridwani, na kutafuta radhi za Allah. Amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin, ama mtu aliyejenga jengo lake kwenye mabonde ya kuporomoka, mlimani, kwenye kilima. Kilima chenyewe serikali ishatoa tahadhari, jamani, watu wasijenge hapo, hili dongo lake bovu linaangusha nyumba. Yeye kenda akajenga pale pale kwenye mlima, fanhara bi, likamporomosha aliyejenga. Huu ni mfano unapigwa, watu walijenga huko, ulijengwa msikiti ambao ni msikiti wa Mtume, asili yake ulijengwa kiucha Mungu, na kuna watu walijenga msikiti ukaitwa Masjidan Dhirara, lengo lake ni kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Allah akatamka maneno haya, aliyojenga msikiti huu na aliyojenga msikiti huu nani bora? Lakini makusudio ni mapana sana. Mwenye kulifanya jambo lake kwa msingi wa uchamungu na kutafuta radhi za Allah, Huyo ndo bora au mwenye kufanya jambo lake kwa matamanio ya nafsi yake tu, halafu baadaye akaharibikiwa? Ndoa imeanza hivi, mwanangu we, huyu ndo mke, usimkose. Akamkosea. Natija ilikuwa ni nini? Natija, hadhihi alfatatu saliha, binti huyu mwema, asbahat jadda alkhalifa aladil Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu ta'ala anhu alladhi malaa al-ardha adla. Huyu mwanamke ndiye baadaye alikuja akazaa mtoto binti akamzaa Umar ibn Abdul Aziz, kiongozi katika viongozi wa Kiislamu ambaye historia yake haijafikiwa. Kwenye utawala wake ndo utawala ambao alikuwa anatafutwa nani apewe zaka. Al-Khalifatul Adil ndo nembo yake Umar ibn Abdul Aziz. Dunia ilijaa uadilifu, hakudhulumiwa mtu katika utawala wake. Ikafikia pahala anatafutwa, jamani, nani asaidiwe apewe zaka? Dunia imejaa kheri, utawala wa Kiislamu umejaa kheri. Umar ibn Abdul Aziz ndiye mjukuu wa Umar ibn al-Khattab kupitia babu yake Asim, ambaye Asim alimuoa yule mwanamke ambaye alikuwa ni huyo mwanamke tunayemzungumza hapa. Tayib, swali tutauliza hapa ili tufunge darasa hii. Ile hofu aliyoonyesha yule mwanamke, ile hofu aliyoonyesha yule binti wakati ule, kama Umar hatuoni, Mola wa Umar anatuona. Hofu ile kwa mujibu wa hii historia fupi ambayo tumeiona hapa, suali, ilimpatia faida haikumpatia faida? Aljawab, imempatia faida tena kubwa, imemletea mume bora. Tunaelewana vizuri? Imemletea mume bora, mtoto wa Khalifa Asim ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mkwe wake akawa ni Umar ibn al-Khattab. Khairi ya kwanza hiyo. Khairi ya pili, katika uzao wake amekuja kuzaliwa Khalifa Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifatul Adil. Khairi ya tatu, na hiyo ndio kubwa kuliko zote, mpaka kiyama kitasimama atatajwa kwa mazuri haya. Na Allah akibakisha utajo mwema kwa mtu, Allah akibakisha utajo mwema kwa mtu, hiyo ni ishara ya kwamba amemtakia kheri mtu, kwa sababu kila akitajwa kwa mazuri na thawabu zake zinaingia. Allah amewafanyia kheri hiyo manabii. Ibrahim aliomba, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ya Rabbi, nijalie utajo mwema kwa wanaokuja huko mwisho, wanitaje vizuri mie. Ikiwa Ibrahim anaomba hili jambo, leo sisi tumekaa kwa hiari yetu, huyu binti hakuomba, kwa hiari yetu tunasoma na tunamtaja kwa mazuri. Ile hofu yake Allah ndio imemzalishia natija hii. Man khashiya arrahmana bilghaib. Huu ni mfano mmoja na mifano hii iko mingi sana. Almuhimu, tulikuwa tunajaribu kuieleza hii kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Allah, innama tundhiru. Muhammad, unafanya bidii kuwafikishia ujumbe hawa, wanakukatalia, usiumize kichwa. Mawaidha haya unayoyafanya yatamnufaisha man ittabaa dhikr, yule mtu ambaye kaamua kwa moyo wake kufuata, ni mkweli. Wa khashiya rrahmana bilghaib, na akamwogopa Allah katika mazingira ya siri, yuko peke yake huko. Na mtu huyo fabashirhu bimaghfira, kwa jambo hilo na tabia hiyo mpe bishara msamaha mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ataupata kwa madhambi aliyoyafanya na makosa aliyoyakosea. Wa ajrin karim, na ujira uliokuwa na heshima kubwa, haufanani na ujira wa watu wengine. Atakwenda kuingizwa katika pepo. Fiha ma la ainu ra'at, katika pepo kuna mambo ambayo jicho halijapata kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala moyo wa mwanadamu haujawahi kufikiria mambo kama hayo.
Insha Allah leo tutastopia hapa kwenye aya hii, innama tundhiru man ittaba'a dhikra wa khashiya arrahmana bilghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Kesho tena ni siku vile vile tutakuja kuondokea katika aya inayosema inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Oh, kesho ni Friday. Tutaonana kesho kutwa inshallah, Jumamosi inshallah. Jazakumullahu khair. Wa alaikum salam. Vipi hali? Mambo mazuri? Asante, karibu sana. Asante.